Serikali limejitolea kwa hali na mali kuwasaidia wanawake walio na tatizo la fistula unaowapata wanawake pindi tu wanapojifungua. Na kwa karne nyingi sasa, maradhi hayo yamekuwa ya athari kubwa za kijamii na kiuchumi, hususan kwa wanawake. Amina Abdirahman na mengi zaidi.
Kulingana na takwimu za Shirika la Afya Duniani, kila mwaka takriban wanawake 100,000 katika mataifa yanayoendelea huugua nasuri maarufu kama fistula, unaotokea wakati ambapo mama mjamzito anapopata matatizo wakati wa kujifungua na mifumo yake kuhitilafishwa, hivyo basi kumsababishia kushindwa kudhibiti haja ndogo na kubwa kama ilivyo kwa watu walio na hali sawa.
Ile wakati mimi nimepata fistula ni wakati ile ambayo nilipata mtoto wangu wa mwisho na ikaonekana kwamba uzazi wangu ulikuwa umeharibika. Nilikuwa natoka na mkojo kila wakati mpaka nikashangaa ni nini inafanyika na mimi.
Ilikuwa tu kwa sababu si kushoneliwa vizuri wakati nilizaa. Wakati nilizaa wale matwin si kushonwa vizuri. Sasa makojo ilikuwa inatoka tu ovyo ovyo.
Wakati mama anapopata mimba na katika hali ya kuzaa, kuna wale hata tunasema wanachelewa kuanza kwenda kwa kliniki ili wapate maagizo na ukaangaliwa ako katika hali gani, mtoto amekaa namna gani na anaendelea namna gani. So unapata wakati wa kuzaa hawaendi katika kituo cha afya kuzaa.
Sasa shirika moja lisilo la kiserikali maarufu kama Let's End Fistula lipo kwenye mstari wa mbele kuwasaidia kina mama walioathirika na tatizo hilo katika eneo bunge la Ikolomani kwa kuwapatia matibabu sawia na ushauri nasaha ili kuboresha ustawi wao wa kisaikolojia na kukabiliana na unyanyapaa unaoizingira tatizo hilo.
Hata sikuwa natembea hata kuenda kwa matanga ama kanisani. Nilikuwa tu nashinda kwa bedroom yangu. Hata wakati ilifika, hata msa yangu alikuwa ameanza hata kunitoroka kwa sababu ya hiyo harufu.
Fistula has a lot of stigma. The women are not able to engage in various activities. They slide into poverty.
Aidha, imebainika kuwa wanaoathirika zaidi ni wanafunzi wanaopata ujauzito wakiwa na umri mdogo.
Kuzuia hii hali ya mama kupata mtoto nyumbani, kupata akiwa katika kile kiwango ambacho haitakani, that is early pregnancy or teenage pregnancy, zinaleta hizo mashida. Tunawaomba wasishughulike ama wasianze mambo ya ngono mapema.
Wadau na wataalamu wa afya wanapania kukomesha tatizo hilo ifikiapo mwaka wa 2030, lakini hilo litawezekana tu iwapo kutakuwepo na mifumo thabiti ya afya ya uzazi. Amina Abdirahman, Runinga ya Look Up.
Naam, asante sana Amina. Sasa tudunde dunde viwanjani. Ni radhi, mchezaji wa shule ya upili ya St Anthony Aldrine Kibet ametuzwa bora wa mwezi wa Agosti na shirika la wanahabari wa Sport SJOK. Kibet mwenye umri wa miaka wa 17 aling'aa kwenye mashindano.